Ni siku ya pili ya wiki, Jumanne ya leo, ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe ataendelea na kutunyunyiza baraka, nikiamini na kujua ya kwamba utakuwa ni wa baraka kwetu, pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni wa baraka kwako. Karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Somo la siku Jumanne, ambapo tutalipata kutoka kitabu cha barua wa pili wa Timotheo sura ni ya 2 mstari wa 8 hadi wa 13. Topic inasema kustahimili, na points tulizonazo ni kumkumbuka Yesu kwa hali zote. Yesu Kristo ni mwaminifu kila wakati. Mpenzi mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba Bwana Yesu amekuwa pamoja nawe kwa hiyo miezi mitatu tangu tuanze mwaka huu wa 24. Naomba tubarikiwe pamoja kupitia kwa neno la Bwana Yesu. Na tuombe. Mtakatifu Mungu uishie milele na uketipo mahali pako palipotukuka. Wakati huu tunakushukuru ni kwa sababu wewe umwema. Hakika watulinda, hakika watupenda, hakika unatutendea na hata mengi ambayo ni mazuri na ni ya ajabu. Wakati huu ambapo ni mwema, tunakuomba ili ukae pamoja nasi, kapate kutulinda, kapate kutusaidia, kapate na hata kutuonekania, na kwa nguvu zako tuzionapo nguvu zako tupate kusema ni asante. Uwe pamoja nasi na utulinde. Na kwa hayo yote tunaomba na pia tunaamini, na ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba. Amina. Na tulipate na hata somo letu mahali pale tuliweza kusema katika waraka wa pili wa Timotheo sura ni ya 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 13, ambayo inasema ya kwamba mkumbukeni Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Yesu Kristo, pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifanya pamoja naye, kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Mstari wa 12, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Mstari wa 13 na wa kumalizia, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe, kwa sababu yeye hawezi kujikana mwenyewe. Mahali pale ambapo tumeweza kusoma ni kwamba haya, ukweli ni kwamba nilivyosema neno letu limekuwa ni juu ya kustahimili, na pia hapo tutajifunza kuhusu mambo mawili ambayo ni kumkumbuka Yesu Kristo kwa hali zote, na jambo la pili ni ya kwamba Yesu Kristo ni mwamba imara sana. Mpenzi mtazamaji, neno hili kustahimili lina maana ya kuchukua mambo mazito bila kulalamika. Kuchukua yaliyo mazito, kuyavumilia, pia kuyasubiri. Hili ni jambo linalotupata maishani mwetu. Mpenzi mtazamaji, endapo jambo kama hili limekupata maishani mwako, ukweli ni kwamba huyo Bwana Yesu ana uwezo Kukufanya ukapate na hata kuyastahimili, anaweza kukufanya upate na hata kuyastahimili, ama wewe mwenyewe unaweza na hata kujifanya na hata ushindwe. Mstari wa 8 inatuambia kwamba yatukumbusha jinsi Yesu naye ni mwana wa Mungu aliyefufuka katika wafu. Maandiko yatuambia eti yeye aliteswa hata akafungwa kama mtenda mabaya. Kama Yesu mwana wa Mungu aliyapata mambo kama hayo, je, na wewe unawezaje na hata kuyaepuka mambo kama haya? Tujue tu hapa ulimwenguni, ulimwengu wenye mambo ya kuwatesa na hata wanadamu, lakini tunapoteseka, tunapoyaona na hata mambo ya ajabu ambayo yanatukumba na hata maisha yetu, mpenzi mtazamaji, na kuomba ili ukapate na hata kuyastahimili, kwa sababu Mungu yu upande wetu. Yesu atuambia yeye astahimili mambo yote kwa ajili ya wateule ili na wao waupate wokovu. Hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu ama huyo mwana wake Yesu Kristo alikuweko na watu na upendo mwingi wa kujifanya na hata kupanda juu ya msalaba ili akapate kuteseka, ndiposa wewe na mimi tusi na hata tezeke sisi wenyewe. Aliwekelewa mambo ya uongo, akapigwa kwa mijeredi, na hayo pia aliyavumilia. Mbona sisi tunapopatwa na mambo madogo tunavunjika na hata mioyo na kumwacha huyo Bwana Yesu? Amekuwa kielelezo chema maishani mwetu. Tunapokufa pamoja naye, ukweli tutafufuka pamoja naye uzimani. Pia tutakapostahimili tutamiliki pamoja naye. Sisi hapa ulimwenguni ni kule na pia ni kule juu mbinguni. Tutakapomkana hapa duniani, naye pia atatukana mbinguni na tena mbele za malaika. Hivyo ni kumaanisha kwamba tutakapokuwa na huyo Bwana Yesu, alafu tutastahimili mambo yote, hakika atakuwa na hata upande wetu, na atatuinua, atatusaidia na atatuwezesha. Jambo la pili, Yesu Kristo ni mwamba imara. Mpenzi mtazamaji, huyo Yesu ambaye tunamwamini, huyo Yesu ambaye tunautaja na hata wakati kama huu, hakika yeye tumeweza kumuona kwamba yeye ni ngome imara ama ni mwamba imara. Yesu Kristo ndiye nanga ya kweli maishani mwetu. Neno hili nanga ni kitu kizito sana, mfano wa jiwe au chuma ambacho hufungwa kwa na kutoswa majini ili kuzuia chombo kisichukuliwe na maji. Hivyo ni kumaanisha kwamba tutakapokuwa na huyo Yesu, kama vile tumeona chombo kikifungwa na hata hiyo tumeita na hata nanga, ni ukweli ya kwamba kama chombo chenyewe hakisongi, nasi tutakapokuwa ndani ya Yesu hatuta ayumba yumba, kwa maana atakuwa na hata kwenye upande wetu. Mpenzi mtazamaji, huyo Yesu uliye naye, naye amekufa na akafufuka, ndiye nanga yako. Wakati huu huyo Yesu muone kama ndiye nanga yako, ndiye nanga ya familia yako, ndiye nanga ya watoto wako, ndiye nanga na hata ya kijiji chako, ndiye nanga ya mali yako. Na kwa maana utakuwa hapo ndani yake, hakika huyo Yesu atakuwa pamoja nawe na atakushika kama vile chombo kishikwapo na nanga na hata pale ndani ya maji. Ndiye nanga yako huyo Yesu. Utakapokuwa naye utazama na hata kwenye maji. Pendwa mtazamaji, nataka kukujulisha kwamba huyo Yesu atakuwa pamoja nawe na atakusaidia, hata kushika mkono, atakupeleka na hata kwa umbali ule ambao watu hawawezi na hata yaamini. Mbona umwache huyo Yesu na kuingia kwa mambo yasiyo na msimamo ambayo mwisho hutupeleka kwenye kifo?
Kumbuka Yesu alifufuka ili nasi tuwe na uzima wa milele, yaani tuwe na uhai baada ya kifo. Hata kama baada ya kifo tutasumbuka, na hata furaha tele. Pendwa mtazamaji, ni ukweli ya kwamba tutakapoyavumilia ya hapa ulimwenguni, huko mbinguni tutayafurahia, kwa maana huyo Bwana Yesu ambaye ni mwana wa Mungu atakuwa pamoja nasi na atatukaribisha pale na hata katika nyumba yake, nyumba ya amani, nyumba ya baraka, nyumba tutakayoishi na hata milele. Kazi yetu ikiisha hapa ulimwenguni, tutakwenda mbinguni kwa Mungu. Hapo ukweli tutavishwa taji za uzima na mwisho tutaimba naye milele na milele. Na tukae na huyo Yesu sababu yeye ni mwema. Huyo Yesu ambaye anatupenda, anao mpango mwaminifu na pia mkamilifu ndani ya maisha yetu. Na kwa maana yeye anatupenda, atakuwa pamoja nasi, atatushika, atatuwezesha. Tizama jinsi alivyosema, na hata mahali pale ambapo tuliweza na hata kusoma, tumkumbuke huyo Yesu kutoka kwa wafu. Hebu na tukapate na hata kumkumbuka, na pia tunapomkumbuka tukapate kuona matendo ya ufufuo, matendo mema, matendo ambaye Mungu mwenyewe atakuwa shahidi wa hayo mambo, atayaona ya kwamba yako mambo mazuri ambayo yataonekana na hata ndani yetu sisi wote. Bwana Yesu na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Msaidie na hata mtazamaji kulishika neno lako na ili akapate kubadilika katika maisha yake. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Kustahimili ndiyo neno ambalo tumeweza na kubarikiwa nalo kwa asubuhi ya leo. Tustahimili na tumwamini Yesu Kristo katika hali zote, kwamba yupo upande wetu. Mungu anatukumbuka, Mungu anatuona, anatufikiria mema katika hali zote. Hivyo basi tuendelee na kumwamini, tuendelee na kusimama imara, tukijua ya kwamba katika changamoto zote, hata kama ni majaribio ya aina gani, Mungu yuko upande wetu, na tustahimili yote tukijua ya kwamba hatutaweza na kushindwa, hatutaweza na kuanguka, bali tutaendelea na kusimama imara, maana Yesu Kristo yuko upande wetu, anatuelewa zaidi na atatufikiria mema. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu abariki kazi ya mikono yako, na Mungu akukumbuke katika mambo yako yote na katika hali zako zote. Bye bye.